Hello wateja zangu, habari zenu ndugu zangu, marafiki zangu, wadogo zangu, dada zangu, wateja zangu vipenzi. Mimi nawapenda, lakini leo mimi nimetumwa na mabwana zenu, nimetumwa na wanaume zenu, nimetumwa na mashemeji zangu nije kuwasema, nije kuwachamba jamani. Jamani, mwanamke sura jamani, mwanamke sura, mwanaume anapokufuata cha kwanza na kuangalia sura yako. Wamegairi. Nimesema hivi sasa hivi wamegairi, hawaangalii tena makalio, wanaangalia sura. Wamenituma, wameniambia hivi, wanawapa hela za kununua face cream, mpake face cream za bei ghali, za bei kubwa, lakini nyie zile hela mnaenda kununua vitu vya ajabu ajabu, matokeo yake sura zinawakomaa kama goti la kiwete jamani. Wamesema ni wachambe mchambike. Sasa mimi si wachambi, nawaambia hivi, Lulu White nimeingia jikoni, nyie mlokosa face cream jamani. Face cream mzigo wa moto huo hapo, huo hapo leo hii siku ya Jumanne leo mzigo wa moto kuliko kawaida, tarehe 5 hii ninavyoongea. Kama ulikosa face cream hii, hakikisha ukosi. Cha kwanza, sifa zake zinaondoa uzee jamani. Wewe hata kama ukiwa mzee wa mwaka 47, mzee wa mwaka 32 jamani, njoo mimi nikuondoe uzee, urudi utotoni, uwe kibinti cha miaka 18 kama Lulu White unavyoniona pasizeeki. Lulu White unavyoniona kila siku nazidi kuwa mtoto. Kwa sababu gani? Napaka vitu OG, vitu original kabisa. Kama unavyoona napima kitu kama hicho hapo, kitu pambe kabisa, upendeze mtoto wa kike, mwanamke sura jamani. Mmezidi mambo, mnayazidisha jamani, mambo mnayafanya kwa ukubwa kiasi kwamba mnajisahau, sio kweli. Kitu ndo kama hicho nishakipaki kwenye sehemu yake jamani, mje kuchukua kwa bei rahisi kabisa, kwa mtonyo wa bei rahisi, bei sawa na bure jamani. Bei hata kama ukiwa unauza miogo, hata kama ukiwa una bwana akulipi keshi jamani, hata kama ukiwa na bwana anakupa bukubuku, unanunua hicho. Hicho kiface cream unakinunua. Kwanza kabisa nataka kukueleza, mtu akija ndani kwako kifiche. Iko kidude iko kifiche asikione, maana kuna watu wanaiba mpaka losheni. Kifiche hicho kidude chako, nakwambia kipake taratibu kidogo kidogo. Si unaona mimi hapo nakifungua na kuonyesha jinsi ya kukipaka. Unaona? Kidogo tu chwa, mtoto wa kike unakipaka taratibu, unakimasaji, unakimasaji. We, nakwambiaje? Usiseme hakuna wanaume, mabwana wapo, lakini tatizo mmejitupa, mjipendi. Mmejitupa, mnajipaka vitu vya ajabu ajabu, mmekoboka kwenye nyuso, msula umekukoboka kaa kitu gani, sura zito hatari. Wewe njoo chukue kitu iko upendeze ndugu yangu. Njoo chukua kitu upendeze. Karibuni sana na wapendeni wote.